Wanawake wa Tanzania ya Chama cha Mapinduzi, na niwahakikishie kwamba huu utakuwa ndio utaratibu wetu wa kudumu ili muweze kufahamu nini ambacho jumuiya yenu inafanya, lakini pia iwe ni sehemu ya sisi kuwa daraja kati ya chama na wanawake wote nchini Tanzania bila kujali itikadi, dini, kipato, elimu. Kwa hiyo huu utakuwa ni utaratibu wetu wa kawaida, na nije kwenu kwa kuwaletea salamu za upendo, mshikamano na umoja kutoka kwa mwenyekiti wenu mpendwa, mama yetu Mary Pius Chatanda, ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja naye yuko makamu mwenyekiti mama yetu Zainab Hamis Shomari. Wanawasalimia sana na wamenituma hapa niweze kuwasalimia na kusema kidogo na nyinyi. Sasa leo kuna masuala kadha tutakwenda kuongea, lakini kabla sijaelekea kwenye jambo ambalo limetukusanya asubuhi ya leo, naomba nitangulie kwa kutoa taarifa fupi ya kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na kamati yenu ya utekelezaji chini ya uongozi wake mwenyekiti wetu Mama Mary Pius Chatanda pamoja na makamu wake mama yetu Zainab Hamis Shomari. Nadhani wote nyinyi mashahidi katika historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kwa mara ya kwanza mwenyekiti wake na kamati yake ya utekelezaji imejikita kwenda kwa wananchi, imejikita katika kuisemea Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Wananchi wakafahamu nini ambayo serikali yao inafanya, lakini pamoja na hayo wanakwenda kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi, lakini pia imekwenda kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali yenu iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa wote ni mashahidi, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 24 Julai, mama yetu kipenzi Mary Chatanda alianza ziara na kufika kwenye mikoa ya Njombe, Lindi, Mtwara na Ruvuma, lakini waliendelea na hizo ziara kuanzia tarehe 10 mpaka 29 Agosti mwaka huu 2023, ambako walitembelea mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga. Lakini mama zetu hawa ukiwaona unaweza ukadhani ni vijana wa miaka 12, jinsi wanavyochanga buga, wanafanya kazi kuliko pengine hata sisi vijana. Hawakuishia hapo, kuanzia tarehe 17 Septemba mpaka tarehe 9 Oktoba walikwenda kwenye mikoa ya Simiyu, Geita na Kagera. Tuwapigie makofi mengi mwenyekiti wetu na makamu wake. Na kupitia ziara hizo kwenye mikoa hiyo ya awali waliweza kusema maneno mbalimbali pamoja na wanawake, ikiwa ni pamoja na kuwasihi wanawake na wananchi walionufaika na mikopo ya asilimia 10 kuirejesha kwa wakati, ili baada ya kuirejesha wanawake wengine waweze pia kunufaika na mikopo mbalimbali. Sisi sote ni mashahidi, wanawake wengi wanafanya biashara mbalimbali ndogo ndogo na wanahitaji mitaji, na serikali imeweka mfumo mzuri kupitia halmashauri zake, na nafahamu mfumo ulisitishwa kwa muda kurekebisha kutokana na changamoto mbalimbali, lakini ni mfumo unaokwenda kutoa majawabu ya jinsi gani tunawezesha wanawake na makundi mbalimbali kiuchumi ili waweze kushiriki kwenye uchumi wa nchi yao na hatimaye hata kubadilisha maisha yao binafsi na jamii na familia zao.